Sumu mwilini zina uwezekano wa kuathiri mzunguko wa damu kwenye via vya uzazi, hasa kwenye kuta za kizazi, na kusababisha mama mjamzito kuweza kupoteza ujauzito wake. Lakini pia sumu hizo zinaweza zikaathiri uzalishaji wa mayai, yakazalishwa mayai ambayo hayana ubora, zikaathiri homoni ya follicle stimulating, luteinizing, progesterone na estrogen, na kusababisha mayai yanayozalishwa hayana ubora. Mwisho wa siku mimba unakuta inaharibika katika kipindi cha miezi mitatu ya kwanza. Lakini pia sumu mwilini kwa mwanamke zinaweza pia zikapelekea matatizo ya mirija kuziba. Mirija ikishaziba kwa sababu ya uwepo wa maji machafu, na yenyewe inaweza kupelekea mimba kuharibika. Sumu mwilini zinaweza pia zikasababisha maambukizi yasiyoisha na kusababisha makovu kwenye mfuko wa uzazi. Makovu haya yanakuwa sio salama kwa mwanamke mwenye ujauzito na mwisho wa siku husababisha ujauzito kuweza kuharibika. Kama unahisi una sumu nyingi mwilini, safisha kizazi kabla ya kushika ujauzito. Lakini sumu mwilini zinaweza zikaathiri kwenye vinasaba na kusababisha kuzaa mtoto ambaye aidha ana matatizo, utindio wa ubongo, mgongo wazi au matatizo ya moyo. Kwa hiyo au inaweza ikakusababishia na kisukari cha mimba au pressure wakati wa ujauzito. Hali hii sio nzuri. Kabla hujashika ujauzito, hakikisha unasafisha mfumo wako wa uzazi na pia hakikisha una balance homoni zako vizuri. Unaweza ukatumia wakati unajiandaa kupata ujauzito, unaweza ukatumia Livercare na C24/7 ili kuweza kusafisha mfumo wako wa uzazi, ukapata mwongozo wa lishe kutoka kwetu kusafisha mfumo wa uzazi ili kuepuka kuharibikiwa na mimba. Sababu wengine akishashika ujauzito anajua mambo yote yameisha, lakini hajui kama mfumo wa uzazi hauko sawa, inaweza ikawa shida. Kwa hiyo pata hizi tiba, nitafute WhatsApp kuweza kuzipata na soma caption kujua faida zake na gharama zake, na komenti neno niunge ujiunge na grupu letu la mafunzo ya uzazi bure.